We are going to flow together with the musician on the instrument.
Tutaenda pamoja na vyombo katika jina la.
Where there is sound,
Pahali kuna sauti,
the presence of God moves.
uwepo wa Mungu hutembea. Kwa sababu
Because if you study the time of David and Saul,
wakati wa Daudi na Sauli,
the Bible says the moment David began to play
Biblia inasema wakati Daudi alianza kucheza vyombo,
the instrument, deliverance began to happen.
ukombozi ulikuwa unaanza kutembea.
Music also helps us to ascend, to lift in the spirit.
Amen. Sauti pia hutuwezesha kutembea katika roho.
Clap for Jesus.
Amen.
Hallelujah. I want us to get into the Bible, and we're going to read from the book of Judges chapter 6.
Tasoma katika kitabu cha wa Judges.
We started the scripture on the kesha that God had given us by revelation.
Tulianza kwa kesha yule ujibu tumepewa katika Ufunuo,
And the scripture that we started, we are going to come to it.
na ile pahali tulianzia tutarudi tu hapo.
We as a church are going through a theme
Sisi kama kanisa tuko na ile ujumbe
that I want us to shout it together at the count of three.
ile nataka sisi wote tuseme pamoja in count of 3.
We will say 2026,
Tutasema 2026
our year of divine recovery.
our year ya urejesho wetu wa kiungu.
Hallelujah.
Amen.
Are we ready together?
Tuko pamoja?
Are we ready?
Tuko pamoja?
We say it louder.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout 2026.
2026 ni mwaka wetu wa urejesho wa kiungu.
Our year of divine recovery. 2026, our year of divine recovery.
2026 ni mwaka wetu wa urejesho wa kiungu.
You don't know how important this is. Let's rise up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Greet your neighbor. Tell them 2026, our year of divine recovery.
Salimia jirani yako, mwambie 2026 mwaka wetu wa urejesho wa kiungu.
Give them a high five.
Patie high five.
2026, our year of divine recovery.
2026 ni mwaka wetu wa divine recovery.
2026, my year, my year of divine recovery.
2026 my year, mwaka wangu wa urejesho wa kiungu.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amen.
Somebody clap for Jesus.
Amen.
Let's take our seats. Hallelujah.
Naweza kaa katika jina la
Judges chapter 6.
Judges, Uamuzi.
Judges chapter 6.
Waamuzi 6,
We are going to read from verses 28.
tazia to verse chapter 28, 6:28.
Judges chapter 6 and verses 28.
Waamuzi 6 mstari wa 28.
Hallelujah.
Amen.
Judges chapter 6 and verses 28.
Waamuzi 6 28, 28.
I'm going to read it in English, then my interpreter, who is anointed today, is going to read it for us in Swahili. Somebody clap for Jesus.
Amen.
Hallelujah. Just imagine the camera is on you. Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi. Imagine kamera ya kumulika.
Hallelujah.
Amen.
Judges chapter 6 verses 28, the Bible says, in the morning when the men of the town got up, there was Baal's altar demolished. It says, with the Asherah pole besides it, cut down, and the second bull sacrificed on the newly built altar. Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Allow my interpreter to just read it for us in Swahili.
Waamuzi 6:28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imetekwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa.
Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout a louder amen.
Mtu aseme ameni kubwa.
I also want us to rush to the book of First Chronicles.
Nataka pia tusome katika
First Chronicles.
Second Chronicles,
Hallelujah. First Chronicles
First Chronicles,
chapter 12 and verses 32. First Chronicles or Chronicles or Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32.
Hallelujah. Chapter 12 and verses 32.
12 mstari wa 32.
Hallelujah. Amen.
Amen.
He says, men of Issachar who understood the times and knew what Israel should do. He says 200 chiefs all with all their relatives under their command. The woman of God will read it for us.
Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasao wana wa Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao walikuwa chini ya amri yao.
Hallelujah. Somebody shout amen.
Amen. Amen.
Somebody shout a louder amen.
Mtu aseme amen.
Somebody shout a louder amen.
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Amen.
Today,
Leo
we have come as a church
tumekuja kama kanisa
because God has given us a privilege to have life.
kwa sababu Mungu ametukubalia tukue hai.
The life that we have
Ile uhai tuko nayo
is not that we have the power over it,
si kwamba tuko na nguvu juu yake,
but it is God that has the power.
lakini ni Mungu ako na hiyo nguvu.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amina.
And we are here.
Na tuko hapa,
But we are here because we are a people that desire to have direction.
lakini ni kwa sababu tuko hapa kwa sababu tuko watu wanaotamani kuwa na mwelekeo.
And during our preparation of our direction,
Na kwa kujitayarisha kwa mwelekeo huo,
our Father in the Lord,
Baba yetu katika Bwana,
after seeking God's face
baada ya kumtafuta Mungu kwanza
for our 2026,
kwa ajili ya mwaka wetu wa 2026,
God spoke to him and told him,
Mungu akamwambia na akamwambia,
tell my church
ambia kanisa langu
that 2026
ya kwamba mwaka wa 2026 ni mwaka
is the year of divine recovery.
wa urejesho wa kiungu.
Hallelujah.
Amen.
I thank God for my interpreter. Clap for Jesus for her. She is very clear. Hallelujah.
Amen.
2026 is the year of divine recovery.
2026 ni mwaka wa urejesho wa kiungu.
Now follow me.
Nifuate.
In the Bible, there are times when God visited men.
Kwa Biblia kuna wakati ambao Mungu alitembelea wanadamu.
And when God visited men,
Na wakati Mungu alitembelea wanadamu,
God spoke to them.
Mungu anawaongelesha.
And if you study in the Bible,
Na ukiangalia katika Biblia
you are going to discover the different men
utakuja kuona watu tofauti wenye Mungu aliongelesha.
that God spoke to. And the sentence goes like this.
Na inaendelea hivi.
The words, it says, and the word of the Lord
Na inasema nayo neno la Mungu ikakuja kwa Isaya,
came to Isaiah. And the word of the Lord came to Jeremiah.
na neno la Mungu ikakuja kwa Yeremia.
So the word of the Lord came to our father bishop.
Kwa hivyo neno la Mungu likakuja kwa bishop,
And he says, this is the year of divine recovery.
na akasema hii ndio mwaka wa urejesho wa kiungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Why does God give a man a word?
When Mungu amepatia mwana neno,
It's because the one who receives the word
ni kwa sababu mwenye kupokea hilo neno
has been given permission
amepatiwa mission
to Look into the lives of the people he's ministering to.
Aangalie kwa maisha wa wale watu ambao wanahudumia.
Somebody shout amen.
Amen.
So God decides to speak through him.
Sasa Mungu ameamua kuongea na yeye.
Now, in the time of Judges chapter 6,
Na wakati wa mambo za
there was a man called Gibeon.
kuna mtu aliitwa Gideoni.
Tell your neighbor Gibeon.
Ambia jirani yako Gideoni.
Tell your other neighbor Gibeon.
Mwambie Gideoni.
Tell your neighbor Gibeon.
Gideoni.
Tell your other neighbor Gibeon.
Gibeoni.
Tell your other neighbor Gibeon.
Gibeon.
So in Judges chapter 6,
Katika Waamuzi 6,
a name called Gibeon came.
jina ambayo inaitwa Gideoni likatokea.
And one time in Judges chapter 6 verses 28,
Na wakati mmoja
Gibeon woke up
Gibeoni anaamka
because God told him to say, in the land where you are,
kwa sababu Mungu amemwambia na kusema katika pahali upo
there are things that don't belong to me.
kuna mambo ambayo si yangu.
My children are suffering
Watoto wangu wanahangaika
because of one thing called an evil altar.
kwa sababu ya kitu moja inayoitwa madhabahu ya shetani,
Tell your neighbor evil altar.
evil altar,
Tell your neighbor evil altar.
madhabahu ya kishetani.
Hallelujah.
Asante.
We are going to recover. We are going to recover.
Lazima turejeshewe, lakini lazima tuelewe kabla ya kurejeshewa lazima tujue
But we must understand that before we recover, we must know what we are going to fight against.
ni nini hiyo tunaenda kupigana nayo.
Recovery does not just begin by anything,
Kurejeshewa haianzi tu kwa chochote,
but there are things that we must do.
lakini kuna vitu ambazo lazima tuzifanye.
So in the time of Gibeon,
Kwa wakati wa Gibeoni aliambiwa
he was told, your father had raised altars.
baba yako ameinua madhabahu,
And the altars your father raised are hindering you.
na zile madhabahu baba yako ameinua zinakuzuilia,
They were stopping something in your life.
zinasimamisha vitu katika maisha yako.
So Gibeon, you have an assignment.
Hivyo Gibeoni, uko na kazi.
I want to bless my people.
Nataka kubariki watu wangu,
I want to bring my people
nataka kutoa watu wangu kupeleka pahali kwa pahali ya urejesho wa kiungu.
to a place of divine recovery. But there is an altar.
Lakini kuna madhabahu.
Tell your neighbor there is an altar.
Ambia jirani yako kuna madhabahu.
Tell your neighbor today we will visit our villages.
Leo tutaitembelea,
We will visit Nakuru.
tutatembea Nakuru, tutatembea maneiba wetu, and kila madhabahu na ambayo si ya Mungu tutaivunja by fire.
We will visit our neighbors. Every altar that is not of God, we destroy it. Somebody shout by fire. Somebody shout amen. So Gibeon woke up in the morning.
So Gibeoni anaamka asubuhi.
And when Gibeon woke up in the morning,
Gibeoni anaamka asubuhi.
the Bible says God spoke to him.
Biblia inasema Mungu akamuongelesha
And he says, there is something that is stopping this place.
na kumwambia kuna kitu inazuilia hii maeneo.
There is something that is stopping this territory.
Kuna kitu inazuilia hii maeneo.
Yes, you can pray, but your prayers are being hindered.
Ndio unaweza omba, lakini maombi yako inazuiliwa.
There is something stopping your prayers.
Kuna kitu inazuilia maombi yako.
Gibeon, your father has raised an altar.
Gibeoni, baba zako wameinua madhabahu, na hizo madhabahu sio yangu.
And that altar is not mine. Are you following me?
Mnafuata?
Somebody shout amen.
Amen.
That altar is not mine.
Hiyo madhabahu si ya kwangu.
For those that are writing, let's define an altar.
Kwa wao wanaoandika, wacha tuseme altar, madhabahu ni nini?
An altar is a place that God designed for himself for the purpose of meeting man
Madhabahu ni pahali Mungu ametayarisha kwa yeye mwenyewe kwa sababu ya watu, kwa kupatana na watu
with a sacrifice.
na dhabihu.
Hallelujah.
Amen.
Are you following me?
Unafuata?
An altar is a place
Madhabahu ni pahali
that God designed for man to meet with God with the purpose of sacrifice.
Pahali Mungu ameandaa kwa ajili ya mwanadamu apatane na Mungu na dhabihu.
Hallelujah.
Amen.
An altar is a place
Madhabahu ni pahali ya kupatana
of meeting between spirit
kati ya maroho na Mungu.
and man. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, listen, look at me, everyone.
Acha nikwambie.
This woman is anointed.
Amen.
Mama, hear me well. You are anointed for this work.
Amen.
I can feel it very strong. Hallelujah. Somebody clap for Jesus.
Amen.
And God has raised you. I feel I want to preach, but I'm feeling like prophesying over her. Hallelujah.
Amen.
She's provoking me. Hallelujah. So an altar, woman of God, the time has come. God has brought your lifting. And God is anointing you to manifest on his altar, to serve him in power.
Amen.
God shall cause you to serve him in power. And many shall hear the voice of God through your voice. Somebody clap for Jesus. So an altar is a meeting place
Madhabahu ni pahali watu hukutana,
between spirit
watu maroho na mwanadamu.
and man. But there must be a sacrifice.
Lakini lazima kukuwe na dhabihu.
The sacrifice is what provoked the movement.
Na dhabihu ni ile inafanya kutembea.
Where there is no sacrifice,
Pahali ambapo hakuna dhabihu, hakuna kutembea.
there is no movement. Hallelujah. So in the time of Gibeon, their fathers raised altars.
Wakati wa Gibeoni, baba zake aliinua madhabahu,
And the altar they raised
na madhabahu iliyoinuliwa haikuwa ya Mungu.
was not of God. They raised an altar of witchcraft.
Waliinua madhabahu ya uchawi.
Hallelujah.
Amen.
And on this altar, spirits would gather
And hiyo madhabahu maroho ingekusanyika
to influence the place where Gibeon stayed.
ili kufanya ile maeneo ambayo Gibeon alikuwa amekaa.
The manifestation, hallelujah, amen, of an altar.
Dhihirisho ya madhabahu,
The manifestation of an altar will be seen based on the location.
dhihirisho ya madhabahu ingeonekana kulingana na eneo.
Every altar must have a location.
Kila madhabahu lazima ingekuwa na pahali.
So before revival comes, you must discover where the altars are.
Kwa hivyo kabla ya ufunuo lazima tugundue mahali madhabahu iko.
Before a battle begins,
Kabla ya vita
join me. Before a battle begins, you must find the place where the soldiers are getting their authority.
kuanza, lazima ujue mahali wanapata nguvu zao,
Where are the demons coming from?
pahali maroho inatoka.
So the altar is a place after sacrifice, instructions are given.
Kwa hivyo madhabahu ni mahali baada ya mwelekeo unapatikana.
Hallelujah.
Amen.
Instructions are what? Given.
Amen.
So an evil altar was raised.
Kwa hivyo madhabahu ya kishetani iliinuliwa si na Gibeoni, lakini na baba zake.
Not by Gibeon, but by his father. Let's speak it, maybe his father's fathers.
Maybe baba za baba yake.
Some of us, we are seated here.
Kuna watu wameketi hapa,
You have never raised an altar, but your fathers raised altars.
hujawahi inua madhabahu, lakini baba zenu aliinua madhabahu, na hizo madhabahu
And those altars are working against your life.
zinaongea kinyume na maisha yako leo.
Today, that altar, that altar, that altar must catch fire, must catch fire, must catch fire.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu, hiyo madhabahu lazima ishike moto, lazima ishike moto, lazima ishike moto.
Hallelujah.
Amen.
So they would go to this altar
Wangeenda kwa hizi madhabahu na wangetoa dhabihu.
and they would sacrifice. Hallelujah.
Amen.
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 So they raised this altar they put a sacrifice and they begin to dance to their demons.
Hivyo hizi madhabahu wanaweka dhabihu, lazima
Hey, demons, yeah, whatever, whatever they do.
wangeibia hizi madhabahu.
The demons would come and they would respond to the sacrifice.
Na zile maroho za shetani zingekuja na zina respond kwa hizo sacrifice.
And the demons would tell them,
Na maroho ya shetani ungewaambia tunaenda na nyinyi kupigana, tutashinda.
we are going with you to fight. We shall win. Hallelujah.
Amen.
So one time Gideon wakes up.
Hivyo wakati mmoja Gideoni anaamuka na Mungu anamwambia,
The Lord tells him, Gideon, you are going through problems
Gideon, unaenda utapitia shida
because your fathers raised a wrong altar.
kwa sababu baba zako waliinua madhabahu yenye haikukubalika.
Altars are needed.
Amen.
Amen. Altars are what?
Lifted. Madhabahu inainuliwa.
Altars are what?
Madhabahu inainuliwa.
Altars are what? Needed. But you need to raise the right altar.
Inahitajika. Madhabahu inahitajika, lakini lazima uinue madhabihu inayo ya kweli.
Tell your neighbor the right altar.
Dhabihu ya
Shows.
madhabahu ya kweli.
Tell your neighbor the right altar.
Madhabahu ya kweli.
Madhabahu ya kweli.
Madhabahu ya kweli.
Madhabahu ya kweli. Hallelujah. The right what? Altar. Every man needs an altar.
Kila mwanadamu anahitaji madhabahu.
As long as you are a spirit and man,
Kama wewe ni roho na ni mwanadamu, unahitaji madhabahu.
you need an altar. An altar is the quickest, fastest
Madhabahu ni ile iko na mbio sana, iko na haraka sana.
way of bringing the spirit to answer the physical.
Njia ya kuleta jibu ya kiroho.
Hallelujah. He that has an altar,
Amen.
anyone that has an altar
Kila mwenye ako na madhabahu
will have fast answers,
atakuwa amejibiwa haraka,
quick answers.
atapata majibu ya haraka,
Because an altar provokes the spirit
kwa sababu madhabahu inaleta roho
to respond
kujibu kulingana na sadaka.
based on sacrifice. So we are men of altars.
Sisi ni wana wa madhabahu.
We are men of an altar.
Sisi ni wana wa madhabahu.
The altar of God.
Madhabahu ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
When there is confusion
Wakati kuna confusion
in the lives of men,
katika maisha ya watu,
an altar must be raised.
madhabahu lazima inuliwe.
When decisions cannot be made,
Wakati maamuzi haiwezi fanyika,
an altar must be made.
madhabahu lazima itengenezwe.
Somebody shout amen.
Amen.
Where do we see it in the Bible?
Tunaona wapi kwa Biblia?
Elijah comes to tell the 450 prophets of Baal
Elijah anakuja kupatana na watu 450.
to say there is confusion here.
Kuona kuna confusion hapa.
Others are saying God is God.
Wengine wanasema Mungu ni Mungu.
Others are saying Baal is God.
Wengine wanasema Baali ni Mungu.
My God is God.
Mungu wangu ni Mungu wangu.
You are also saying your God is God.
Na nyinyi mnasema Mungu wanu Mungu ni Mungu wenu.
So let us raise an altar.
Wacha tuinue madhabahu.
And by the altar we raise, the results of the altar
Na kwa ajili ya madhabahu yenye tutainua, kuna sauti katika madhabahu
will determine the worship.
itayoamua worship.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Everyone that has an altar
Kila mwenye madhabahu
learns how to worship.
anajua vile ataabudu.
You cannot be a man. You cannot be a man or a woman that raises an altar without knowing how to worship.
Huwezi kuwa mtu ama mwana mtu anayeinua madhabahu bila kujua vile atakavyoabudu.
Hallelujah.
Amen.
So when you hear a musician
Kwa hivyo unaposikia mwanamuziki,
a praise and worship member,
praise and worship member, ama kiongozi anakuja kuongoza worship, lazima wakuwe na access ya kujua ya kuinua madhabahu.
or a leader coming to worship, they must have access to know how to raise an altar. Hallelujah.
Amen.
That is why men that raise altars in worship,
Ndio maana wanadamu wanaoinua madhabahu katika kuabudu,
it is not the voice you need,
si sauti unazozihitaji,
but it is the encounter you need.
lakini ni hiyo encounter unayoihitaji,
It is the presence you need.
ni huo uwepo unaohitaji.
I have heard many people that have powerful voices.
Nimesikia watu wengi wanao na sauti yenye uzito,
Amazing grace, how sweet. They do all those things,
wanafanya hizo vitu zote, lakini hakuna uwepo.
but there is no presence. But I hear somebody who says, amazing grace, and people are falling under power because they raise altars.
Lakini nasikia mtu anaoimba na watu wanaanguka kwa upako kwa sababu wameinua madhabahu.
When I heard our musicians singing here, I sensed the presence of God in them because they have learned how to raise altars.
Wakati nasikia wanamuziki wakiimba hapa, nasikia uwepo wa Mungu ndani ya maisha yao kwa sababu wamejua jinsi ya kuinua madhabahu.
An altar has a language.
Madhabahu
A language.
ni lugha.
Hallelujah. An altar has what?
Amen.
A language.
Madhabahu iko na lugha.
A witch doctor
Yule mwana
will come into their altar
chawi anakuja kwa altar zake, anafanya
and do language.
hiyo lugha.
Hallelujah.
Amen.
A prophet,
Yule
a nabi, a prophet, a pastor, a believer will come on the altar and say, Lord, I have come.
nabii, yule mtumishi wa Mungu mwenye muaminio anayekuja kwa madhabahu anasema, Mungu nimekuja, ongea nami.
Speak to me. It is the language.
Ni language, ni hiyo lugha.
So before you raise an altar,
Hivyo kabla uinue madhabahu lazima uelewe
you must know what is the purpose, what is the reason
ni nini sababu, kusudi ya kuinua madhabahu.
of raising the altar. Hallelujah.
Amen.
In the past, in the Old Testament,
Katika Agano la Kale, madhabahu iliinuliwa kwa sababu nyingi.
altars were raised for so many reasons. When there was a problem, Elijah raised an altar.
Wakati kulikuwa na shida, Elijah anainua madhabahu.
When there was a confusion and a miracle happened, the children of Israel raised an altar.
Wakati kulikuwa na wasiwasi na miujiza ina sababu, watoto wa Israeli waliinua madhabahu.
So there is an altar you raise before anything happens.
Kwa hivyo kuna madhabahu inayoinuliwa kabla ya kitu yoyote kuwa.
And there is an altar you raise when something has happened.
Na kuna madhabahu inayoinuliwa wakati kitu ishafanyika.
Jesus.
Amen.
There is an altar you raise because you want to get married.
Kuna madhabahu inayoinuliwa kwa sababu unataka kuolewa, na lazima Mungu aseme kitu.
And God must say something. There is an altar you must raise because you need a job.
Kuna madhabahu lazima uyainue kwa sababu unahitaji kazi, na Mungu atakupatia hiyo kazi.
And God will give you that job. There is an altar you must raise because you need a child.
Kuna madhabahu lazima uyainue kwa sababu unahitaji mtoto.
Hannah went to the altar and went and cried, and God answered.
Hana alienda kwa madhabahu na akaenda na akalia, akamlilia Mungu na akamjibu.
Men of altars will always have answers.
Kwa sababu ya madhabahu lazima tupate jibu.
No answer, no altar.
No, bila jibu hakuna madhabahu. Amen.
No answer, no altar.
No, hakuna jibu, hakuna madhabahu.
You need an altar.
Unahitaji madhabahu.
Tell your neighbor you need an altar.
Unahitaji madhabahu.
Now, tell your neighbor, we are going deeper.
Tunaenda ndani.
Hallelujah.
Amen.
One day, I got into a bus.
Siku moja niliingia kwa basi,
And when I sat in the bus, there was a man,
na wakati niliketi kulikuwa na mtu.
hallelujah, who was doing, are you getting me?
Amen.
He does it again.
Anafanya hivi.
I said, God, where are we going?
Anauliza Mungu tunaenda wapi?
He did it again. I also said, okay.
Na yeye pia akasema nitafanya vile tu.
Atutu ukwakakaya. Tapepani kutakaya. Tativa atepa. You remember he was shaking on my side?
Unajua anaanguka kwa side yake na yeye anaanguka kwa side nyingine.
He now began to shake on the other side. I also increased.
Na yeye pia akaingiza zake.
So the people in the bus noticed.
Watu wale walikuwa kwa basi wakaona hao wawili ni maroho.
They said these two are spiritual. The other one, we are, but this one is a yes.
Yule mwingine hatuelewi kabisa, lakini huyu ni kweli.
Hallelujah.
Amen.
I increased.
Ongeza.
This man told the bus conductor, stop the bus, stop the bus.
Huyu mtu akaambia yule kondakta, simamisha hii basi.
Imakanika basi in our language, leka basi iminini. Therefore, kwikira, I want to get off.
Nataka kutoka.
The man went off.
Na mtu akatoka.
And when the man went off, I increased tatula penekaya la fania sota.
Wakati alitoka kaongezea tu.
And the people were saying, pray on, man of God.
Watu wakaongea, omba kabisa mtu wa Mungu.
I began to pray. Do you know why? They noticed if this man was with them, they will not make it.
Unajua? Kama huyu mtu angekuwa pamoja na wao, hawangefika.
You must know the altar you serve.
Lazima ujue madhabahu unayotumikia.
You must know the altar you serve.
Lazima ujue madhabahu unayotumikia.
Altars, men of altars, do not fear.
Watu wa madhabahu hawaogopi.
What makes you raise an altar is to remove the spirit of fear.
Kenye kinafanya uinue madhabahu ni kwa ajili ya kutoa ile roho ya uoga.
Can I go deeper? When you kill an animal,
Wakati unaua mnyama hauna uoga.
you don't have fear. That is where fear stops from.
Hapo ndio uoga unaishia.
So when you carry the animal you have killed, when you appear on the altar, God looks at you as an authority.
Wakati umebeba yule mnyama umemuua, unaposimama katika madhabahu, Mungu anakuangalia kama nguvu.
That is why you must be a man that is fearless when you have an altar.
Ndio maana lazima ukuwe mtu mwenye hana uoga.
When you have an altar.
Wakati uko na madhabahu.
So if your neighbor is a witch, raise an altar.
Kwa hivyo kama naiba wako ni mchawi, inua madhabahu.
You know the spirit that meets with you.
Inua maroho yenye inachanganya na wewe.
He is the Holy Ghost.
Yeye ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. My interpreter is very clear. Somebody clap for Jesus for her. Mom, she is very clear. Hallelujah. Very clear. Her tonation, her accent, her every clear. Somebody clap for Jesus. So, the reason why we don't have fear
Kwa nini hatuna uoga?
is we have raised altars.
Ni kwa sababu tumeinua madhabahu.
Do you know there are places we raise altars where death existed from?
Unajua kuna pahali tunainua madhabahu, pahali kifo kilipovua,
And we go there and say, in this place, Lord appear.
na tunaenda pale na tunasema pahali hapa Mungu onekana, Mungu onekana, na ile maroho inaenda.
God appears. Their demons disappear. There is a church in Uganda. There is a church in Uganda.
Kuna kanisa pale Uganda,
The church is called God Center of Blessing.
kanisa inaitwa hivyo.
I have ministered there in that church.
Nimetumika pale katika hiyo kanisa.
Hallelujah.
Amen.
That's where my wife comes from.
Hapo ndio mke wangu anatoka.
The spiritual father to my wife before I became a spiritual father to her.
Na yule baba wa kiroho wa kwanza kabla yeye akuwe baba wa kiroho wake.
Hallelujah.
Amen.
The spiritual father,
Baba wa kiroho walipata mahali kujenga kanisa.
they found land to build the church. Now, in that land, there was a tree
Katika hiyo maeneo kulikuwa na mti, na wale wachawi ungeenda utoe dhabihu hiyo kwa pahali hapo.
that witch doctors would go and sacrifice on. Are you getting me? That is where all the years the witch doctors will go and sacrifice on that tree.
Miaka yote wale wachawi wangeenda kutoa dhabihu pale.
Are you getting me? So for you to possess that place, before I close, I'm looking at time.
Ndio maana uchukue ile eneo.
For you to take over that place,
Ndio maana uchukue ile eneo.
you needed to be in control of that altar.
Lazima ungekuwa uko na nguvu juu ya hiyo madhabahu.
So they sold the place, but the place had an altar.
Waikaua hiyo mahali, lakini hiyo mahali ilikuwa na madhabihu.
So they brought a grader, A truck to say, we don't want to cut this tree.
Walileta ile tractor. Wakasema hatutaki kukata huu mti.
Let the grader, you know grader, that grader, let the grader push the tree.
Wacha ibebe ile mti.
They took machinery to push the tree. The machinery failed to bring the tree down.
Wakachukua mashine ile ichukue ile mti, lakini ile mti haikutoka.
Every machine they took failed.
Kila mashine yenye walichukua ilikataa.
But they needed to build there.
Lakini lazima wangejenga mahali pale.
You know what the bishop did?
Unajua kenye bishop alifanya?
The bishop woke up in the night, went with anointing oil, and went and anointed the tree and began to say, you are going to dry up.
Aliamuka usiku, akachukua ile anointing oil na akaenda akaanoint ile mti. Na akasema hii mti utakauka.
As long as I am here, you are going to dry up.
Lazima ukauke. Lazima ukauke.
He poured anointing oil.
Because niko na ile upako.
5 days, 6 days, days after that, the tree began to dry up.
Baadaye ile mti ikaanza kukauka.
The tree on its own began to dry up.
Na ile mti ikaanza kukauka.
And he went and told them, now remove it.
Wakaenda wakaambia wewe utoe sasa.
Guess what? Immediately the tree came out.
Na ile wakati ile mti ikatoka.
Because a man in authority went and said his authority.
Kwa sababu ile mtu ako na nguvu, alienda na akasema na authority yake.
We have authority where we stand.
Tuko na nguvu mahali tumesimama.
In our villages, we are the ones that have the authority.
Katika vijiji zetu tuko na nguvu. We are the ones that have authority.
The Bible says Gibeon,
Biblia inasema Gibeoni na ile uoga.
with fear, he said, here in this place, my father raised altars.
Anasema mahali hapa baba yetu aliinua madhabahu.
God, you have told me to destroy this altar.
Na Mungu ameniambia nitoe hizi madhabahu.
These people will beat me up.
Hawa watu watanipiga.
So what should I do?
Nifanye nini?
The Bible says Gideon was told to clear the altar.
Biblia inasema Gibeoni aliambiwa atoe zile madhabahu.
But Gideon came in the night when everyone was sleeping.
Gibeoni akakuja usiku wakati kila mtu amelala.
The Bible says Gideon now said, you altar, you are, let's rise up on our feet.
Gibeoni, amen. Gibeoni.